Nini mbaya sasa?
Ndio hiyo sasa.
Yaani natatiza, kwa nini mnakataa dini yenu?
Hatujakataa dini kakangu. Si tulikuwa hapa juzi.
Jogi ok gibie wang'eyo gi kile mondo kwanygi Nani wach ni jalejo Maria.
Nini mbaya fuel?
Gima ok dhi konyo. Aseywak lit kata bwana ni dhi idwa maye mafuta.
Wako full.
Lakini
Swali ni moja tu.
jamani kama atatunyang'anya
Ataninyang'anya?
Weka tu ganga.
Lakini naona atatoa.
Ha?
Ameenda.
Atanitoa.
Sasa swali ni moja tu.
Nimesikia ati swali ni moja tu.
Unaona sasa
Haya, wacha niulize hiyo swali moja.
Lakini ama sema wewe ni Mkristo na uache hiyo.
Sema tu Kristo na
Kama wewe ni Mkristo.
Sasa sana ndio tulikuwa nakusubiri.
Haya.
Kwani tumeenda mbio kuliko Molo Line.
Sasa nimekusia ya juu.
Sisi nimerudi mbele yako. Sijui ni nini lazima peke yake.
Haya. Naam, ndugu yangu umeniambia majina ni Douglas.
Hebu njoo Hassan.
Dini yako?
Hassan.
Mimi ni Mkristo.
Mtu. Dini yako?
Jenereta haifunguliwangi mafuta yote unasimamisha chini.
Mimi ni Mkristo, ndio dini yangu hiyo.
Wekanga hivi.
Kata. Shida ni nini?
Toka nitumie nilete mafuta.
Weka choku. Ona.
Hamna mafuta kwani?
Dini katika Islamu ni njia. Njia ni Yesu Kristo. Sasa tena dini tena inatoka wapi?
Tuongeze.
Hata ukiongeza iko
Basi tuchomoe tuweke kwa stima.
Hapo.
Hassan. Kama ina shida tuweke kwa stima.
Wekeni kwa stima.
Kwa stima.
Ah.
Iweke kwa stima.
Ah, ni mafuta.
Sio mafuta.
Ona vile ameinamisha hivi.
Sio mafuta. Mafuta iko mingi sana. Excess. Unaelewa hiyo? Nini? Eh? Mafuta mpaka inaonekana juu ya nini?
Iko mingi.
Mafuta ni mingi.
Aikizio hapo tuchomoe waya tuweke huko, time mbaya.
Haya.
Haya.
Douglas, mimi ni Muislamu.
Aha. Aha.
Dini yangu ni Uislamu.
Na mimi ni Mkristo, dini yangu ni Ukristo.
Sasa ule unahepa nini?
Siepi kitu hapo.
Yaani hapo mahali hapo sisi Waislamu wajua tatizo letu wa nini? Kabla hujauliza swali.
Aha.
Tatizo letu sisi kwenu nyinyi kama Seventh Day kuna mambo mangapi?
Aha. Aha. Aha.
Haya masala kutoka juzi tunayadai na hayana majibu.
Aha. Aha.
Na wallahi siku moja ikipatikana jibu.
Aha.
Swali la kwanza ilikuwa ni nyinyi mnaenda Sabato kanisani Jumapili, Jumamosi.
Aha. Mhm.
Wapi andiko Sabato Jumamosi? Hiyo imekoseka jibu. Swali la pili tukauliza, nyinyi dini yenu ni Ukristo.
Mhm. Mhm.
Wapi andiko kwenye Biblia Ukristo dini? Maswali mawili hayajibiki haya. Sasa wewe ukikaa pale sahihi nitakwambia hebu uliza swali lako, utasema hebu nisomee Qur'ani. Ngoja, subiri, subiri.
Ukristo. Aha.
Utaniambia nisomee Qur'ani ili uanze kuchafua kwangu mimi wakati wewe mwenyewe kwako huna.
Mimi nakusomea Qur'ani kwa sababu Biblia yenyewe hauiamini wewe.
Mimi siamini Biblia.
Hauiamini?
Wewe ni Muislamu.
Ah, sasa ni maoni yako.
Haya, kwanza kabla ya mwalimu kidogo kwanza.
Ngoja, subiri, subiri. Ngoja. Umetatiza kidogo.
Kidogo kwanza.
Usitangaze mbele za watu kwamba mimi siamini Biblia wakati Biblia nimeibeba kutoka huko. Hiyo Biblia ni kitabu changu mimi, si chako wewe.
Nikikutolea andiko kwa Biblia utaliamini?
Kwamba ambalo linasemaje?
Ha? Ambayo linasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu na ni nani?
Ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Mimi sikatai.
Aha.
Kwa imani yako Yesu ni Mungu tena ni mwana wa nani?
Ah. Wa Mungu.
Asante sana.
Aha.
Je, Mungu anakufa?
Aha. Mungu afi.
Yesu alikufa?
Kulingana
No, Yesu alikufa.
Yesu wakati alikuja kimwili. Nyamaza, nyamaza, wacha nijibu sasa. Nataka nikujibu na kujibu swali lako mwalimu.
Umetoa, hebu ngoja. Subiri, ngoja, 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 ngoja niweke swali langu sawa.
Aha.
Umewatangazia hawa pamoja na mimi kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe, sawa?
Aha. Aha. Mwana wa Mungu Yesu.
Tena ni nani?
Mwana wa Mungu ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Mungu anakufa.
Mungu afi.
Yesu alikufa.
Yesu wakati alikuja katika mwili kama binadamu. Nyamaza nikueleze mwalimu.
Sawa. Wakati alikuja na mwili kama binadamu,
Mwili ndio ulikufa, si yeye Yesu alikufa.
wewe ukifa nini kinakufa?
Acha nikujibu swali lako. Kitabu cha Yohana.
16 mpe mwalimu. Timotheo wa kwanza 16:4 mpatie mwalimu.
Ngoja.
Haya, Timotheo wa kwanza 16. Nawacha hii sarakasi, mwili ilikufa.
Ati mwili ilikufa. Hebu waelezeni hawa watu vitu vya kuelewa hawa.
Hii
Silete ujanja.
chanengi. Nyinyi mnakuwa na sarakasi nyingi.
Hiyo yenu sarakasi. Yesu ni mwana, tena yeye ndiye Mungu. Sasa ni mwana wa nani kama Mungu ni yeye mwenyewe? Wewe ni kichekesho hicho, mnachekesha watu.
Haya, 6:16.
Sikiza andiko hiyo. Wewe sikiza aya hiyo.
Timotheo wa kwanza.
Sikiliza aya hiyo. Soma mwalimu.
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
mpe. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Nani huyo?
Aha. Mungu
Kwa hiyo Mungu hafanyeje?
afi.
Yesu alifanyaje?
Nataka nikutolea andiko kwa Qurani yenye kulingana na imani yako ya Kiislamu.
Kwa wapi? Achana na habari ya Qur'ani. Kwa imani yenu mwalimu,
Ngoja nikujibu swali.
chukua maiki. Chukua maiki mwalimu.
Yesu hakufa kwa Qurani kulingana na imani yako.
Mwalimu, chukua maiki. Peana maiki. Peana maiki.
Hebu mwalimu, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo mwalimu.
Hapa hatujakuja kufanya utoto na hakuna mtoto hapa. Behave kama watu ambao kwamba mnajiheshimu.
Alafu mwalimu, mimi
Unaona eh? Na hatuna haja ya kujibu maswali ya mtu na hatuwezi chukua, subiri kidogo mwalimu.
naam.
Hatuwezi chukua swali ya mtu. Tunaweza hubiri na tufunge. Hii maswali ni favor. If you will not behave, mic upati na swali upati. That is our stand.
Basi.
Mic upati na swali upati. You have to behave kupata maswali.
Yaani mimi nasema
Huyu ni mtu mmoja, na wewe sikiliza rafiki yangu. Mic ukitaka utakupa, unaenda naye nyumbani. Ukisikia peana mic unapeana. Sio unakatalia kama ice cream. Ukienda kwa kanisa huwezi pewa mic.
Alafu mwalimu wa Sabato, sikizeni. Biblia mnatumia kanisani. Subiri. Hebu ngoja basi. Sasa usiniambie siamini Biblia wakati nimeibeba. Mimi naamini Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Sikiliza na kuuliza hivi, kwa mujibu wa mwalimu, hawa kanisani wanatumia kitabu gani? Ngoja. Kanisani wanatumia kitabu gani?
Wanatumia Biblia. Biblia.
Sasa huwezi simama kanisani na Qur'ani ukabeba. Kanisani unasimama na Biblia. Yesu alikufa basi nyamazeni.
Hebu mwalimu subiri kidogo.
Hebu mpe huyu.
Subiri.
Peana maiki kwa huyu. Mwalimu, acha hao waharibu muda wao. Tuwafanye mshumaa. Peana maiki huku mwalimu. Haya. Peana maiki kwa huyu.
Anasema kelele imezidi. Hebu rafiki yangu, enda pale utulie kidogo.
Haya. Hebu enda pale. Amka hapo, enda huko.
Enda pale tulie.
Hiyo mkutano tujiwekea wa Sabato. Jumamosi andiko hamna. Ukristo hamna. Iko wapi?
Hawa walikuwa hapa, angalia wale mwalimu. Haya, ngoja. Ngoja, mpe huyu mbabe huyu. Kaa pale. Kaa pale. Haya, Wasabato nyamazeni. Huyu aliyeingia hapo ni mwenzenu. Amesema jibu analo. Mwalimu,
Huyu kwanza enda keti pale.
wewe ondoka pale, kaa huku.
Huyu kule.
Hii mkutano yetu ni mkutano ya heshima, tuna kibali cha serikali. Kama mmepanga kuja kutuharibia, hatutaki kuharibiwa na Wasabato.
Sasa huyo mtu namweka hapo ya nini?
Haya, sikilizeni waumini mlioko, nyote mnaonisikiliza.
Ni kelele tu.
Wewe mtu, afadhali ndugu zetu wa Jumapili wako na points. Wewe mtu wa Jumamosi, wapi aya Sabato Jumamosi kwenye Biblia? Mpe maiki. Haya, sikilizeni propaganda hizo.
Sasa nataka tuelewane.
No.
Ustadh.
Mimi Muislamu, tulia.
Haya, ustadh.
Mimi Muislamu, ngoja.
Sasa kuna kitu inaitwa turn taking. Ukiongea na nyamaza, nikiongea nyamaza.
Hapa mimi Muislamu ukiniuliza kwa nini Waislamu mnaenda msikitini Ijumaa, moja kwa moja 62:1 ndani ya Qur'ani.
Sawa? Sawa.
Mpe mwalimu asome.
Sawa. Haya, alafu kuna taratibu. Maana
Taratibu, mimi sina shida.
ikizidi hivi sisi tumeenda kuchukua kibali ya kuhubiri
Sisi tuna kibali hapa cha serikali, tuna kibali cha county council hapa. Hatukuja hapa kimchezo.
na tumepewa kwa slogan ya amani.
Na tuko na amani hapa. Nyinyi kama mmepanga kuja kuvuruga, tuko tayari.
Sasa kama nyie hamna amani na mjui taratibu, si tunafunga tu mkutano.
Afadhali Wakristo wa Jumapili, wa Jumamosi, andiko Jumamosi liko wapi?
Haya, 62:9.
Soma.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Angalia mimi, enyi waumini, sikilizeni basi. Kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku gani mwalimu?
siku ya Ijumaa, Ijumaa,
Siku gani? Imetajwa ndani ya kitabu gani?
Qurani.
Nyinyi ndugu zetu wa Sabato, hebu nipeni aya wapi Sabato Jumamosi? Mpe maiki. Kama hamna niambie mwalimu hamna. Mpatie huyo. Wapi aya Sabato Jumamosi?
Aya, Ezekiel 46, fungua.
Msomee mwalimu Ezekieli.
46 verse 3.
Ikitaja Jumamosi weka laini nyekundu. Wewe wapi?
Ezekieli ngapi?
Mwambie akwambie mwalimu, hiyo makamera weka kando kidogo nimuone huyo mwalimu. Afadhali wa Kristo wa Jumapili.
Aya 46 ngapi?
Lakini ndugu yangu, tunaongea na nani mwalimu hapo? Huyu, kaa huko. Kaa kule. Mheshimu yule mwenzako wako hapo, pia ni Mkristo huyo.
Matthew 27.
Haya, sikilizeni nyinyi wasikilizaji, nimeuliza aya wapi Sabato Jumamosi. Haya, ametoa andiko, tusikilize litaje Jumamosi. Mnibatize hapa, kofia nimeitupa ile pale. Twende baba.
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu.
Wapi Jumamosi? We. Afadhali mareverend wanapita wale kule, at least wana mapoints. Lakini Wasabato hamna lolote. Mimi nawaambia ukweli, hamna chochote, mnawapoteza waumini kabisa. Yaani ni ubishani. Afadhali wale wachungaji huku wa Jumapili. Wapi mwalimu? Mpe maiki. Wapi aya Jumamosi Sabato? Mnakuja na fujo hapo. Si wenzenu tuna fujo tunazificha tu. Biblia ni Biblia hiyo, unaiangalia leo. Hamna.
Sasa ni huyu anajibiwa ama ni huyu?
Nataka mwanaume aseme mwalimu, hilo andiko hamna. Tuendelee.
Unajua huyu amepewa andiko 27:62, haikusema Jumamosi, imesema siku ya maandalio.
Haya. Haya. Ndio.
Amepewa nyingine. Kwa hiyo hauzungumzi na huyu, unazungumza na wale.
Mpe maiki huyu.
Huyu mwenyewe aspiki kama yeye, yeye anapewa andiko.
Habari yako ndugu yangu?
Mzuri.
Majina yako?
Mimi naitwa Ogola.
Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Swali langu umelielewa kwamba
Nimeielewa. Sabato itajwe kwenye Biblia.
Juma, si mnaenda Jumamosi nyinyi?
Mimi sio Jumamosi, mimi ni Mkristo baba.
Sisi twaenda Ijumaa.
Mimi ni Mkristo, sio Jumamosi.
Haya, huyo amehama. Unamuona eh? Sasa hii anasema yeye si mtu wa Jumamosi.
Sikutaja baba.
Hata sikujui kwanza. Hata hatujaongea hapa kuhusu Sabato.
Haya.
Usinilazimishe na dini si yangu.
Kwa hivyo haumo kwa Sabato.
Niko Mkristo.
Wa kanisa gani?
Mkristo.
Ehe, wa kanisa gani?
Dini ni nini katika Islamu? Dini.
Sijaongea dini mimi.
Sasa dini ni njia. Yesu ndiye njia.
Nimekuuliza we mwenzangu unashiriki kanisa gani?
Si lazima nitaje kanisa. Mimi ni mfuasi wa Kristo.
Haya, rudi pale, chukua maiki mwalimu. Karibu sana.
Kwa hiyo una kanisa, kumbe hata una kanisa.
Mimi nazungumza na watu wenye kanisa. Karibu bro.
Kumbe jazba yote na una kanisa.
Huyu ametoka hapo. Nataka huyu dada.
Wewe keti pale, wewe unakatalia nani?
Nataka dada.
Acha niulize swali.
Nataka dada. Kabla haujauliza swali, angalieni Wasabato.
Niulize.
Kabla hamjauliza maswali, tuonyesheni Jumamosi imo ama hamna. Kama hamna, sema hamna. Mpatie dadangu. Dada ingia pale.
Dada njoo.
Moja mmoja ndio mpango hapa leo. Leo siku yetu ya mwisho tunaondoka sisi hapa.
Ulisema swali moja moja mwalimu, hujaniruhusu hata niulize swali langu.
Hiyo swali yako wewe ambayo utaitoa, mimi nataka nimethibitisha imani yangu, thibitisha imani yako kisha uliza swali.
Ninalo swali.
Mkristo wa kanisa gani? SDA. Sawa kabisa. Je, SDA mnakwenda kanisani lini? Jumamosi. Wapi andiko? Si huyu? Angalia ndugu, wewe umekuja leo, hawa tangu juzi wanakuja. Umeelewa eh? Hawa tunawajua tangu juzi ni Wasabato, mpaka wale wamesimama kule. Hata usiwe na wasiwasi kaka, hawa wote Wasabato. Hebu mpe kidogo nimuulize swali huyu ndugu. Hebu chukua maiki kaka.
Au mimi?
Habari yako?
Salama salama.
Nikuulize, wewe unaelewa nini haya mazungumzo tunazungumza?
Mimi kulingana na vile naelewa, Wakristo wenyewe hawaelewani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu anayezungumza ni Mkristo na anasema anajua Wakristo wenyewe hawaelewani. Kwa nini hawaelewani?
Kila mtu na fundisho lake kwenye dhehebu anaokotoka.
Ndiyo.
Hiyo ndio kitu nimegundua.
Nashukuru kwa majibu yako. Kile ambacho tunaangalia, tunajaribu kuelimishana. Au lengo lao ukimwambia uliza swali, atakwambia nisomee Qur'ani. Kanisani hautumi. Haya, rudi pale. Haya, rudi pale. Mwalimu, wacha nizungumze na bwana kidogo kisha nikukaribishe. Au bwana naondoke huyu.
Swali.
Huyu, kaa huko.
Swali.
Kaa huko.
Yesu alikufa hakufa?
Kwa imani yako wewe.
No, yako, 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 yako.
Subiri, ngoja basi. Umeuliza swali, tulia basi.
Si yangu.
Basi tulia.
Wacha kusema kwa imani yangu yangu. Mimi nakuuliza kwa imani yako, Yesu alikufa?
Basi tulia.
Si ujibu.
Basi tulia basi. Au umekuja na jaziba zako?
Hapana, wewe hauna turn taking, haupati watu nafasi.
Yesu kauawa, hajafa kwa imani yako. Wewe kwa imani yako Yesu aliuawa ama alikufa?
Yesu alikufa kwa imani yangu.
Aliuawa na ugonjwa gani?
Sasa kuuawa na kukufa, sasa hiyo ni nini umesema sasa?
Ni tofauti. Ameuawa na nini? Gari imemgonga.
Sasa hiyo ni nini una?
Yesu msalabani.
Kufa na kuuawa, si zote ni kifo.
Two different things. Wewe unaweza lala ukufe. Yesu kitambo afe kwa imani yako alikuwa msalabani akatandikwa.
Swali yangu
Wewe kwa imani yako
ni kwa imani yako Yesu alikufa, kwa imani yako. Kwa imani yako wewe kama Muislamu, eh?
hakufa. Hakufa.
Yesu hakufa.
Wewe kwa yako
Alikufa. Yes.
alikufa na maradhi gani?
Sasa kwa saa hii Yesu mwenyewe ako wapi kwa imani yako?
Ako mbinguni
Na nani?
na Mungu.
Na Muhammad ako wapi?
Muhammad ako kaburini.
Sasa nani akufa na nani alikufa?
Wewe ukifa unaenda mbinguni ama unabaki kaburini?
Sasa mwenye ako mbinguni,
Jibu swali, ngoja, umeniuliza nimekujibu.
Kama binadamu nitabaki kaburini.
Wewe ukifa utabaki wapi?
Kaburini mali Muhammad yuko.
Kwa hiyo utakuwa pamoja na nani?
Nitakuwa pamoja na Muhammad kaburini.
Kumbe Muhammad ndiye mtume wa?
No, Mungu mtume wa kweli yako mbinguni, Yesu.
Ah, very good. Kwa hivyo unatutangazia leo kwamba Yesu ni mtu.
Alikuwa mtume katika Quran inasema yeye ni maneno ya Allah, tena ni mtume wa Allah.
Kwa hivyo Yesu ni mtu kwenye Biblia kwa hiyo
Si Biblia, usirudi Biblia.
Kwa hiyo wewe
hauamini huko baba. Turudi tu hapa kwa Quran.
Haya. Kwa hiyo unatutangazia leo kwamba Yesu ni nani?
Quran 4171. Soma.
Nisikize basi.
Quran 4171.
Nisikize kabla.
Akisoma ndio tutaelewana.
Sawa, itasomwa, nisikize kidogo.
Sawa.
Andiko lako litasomwa kaka.
Yes.
Kwa hiyo unawatangazia waumini leo kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mtume ama si mtume?
Yesu ni neno la Mungu.
Ni mtume ama si mtume?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Takbir.
Yesu ni roho wa Mungu.
Sawa kabisa.
Ila ujuzi wa roho hamkupewa nyinyi Waislamu.
17:3 Yohana.
Some yangu kwanza baba.
Angaja asome hiyo.
Some mimi ndio nilitangulia.
Haya, mpe asome.
Yes.
Afadhali ndugu zetu wa Jumapili, wa Sabato hamna lolote. Wapi andiko Sabato Jumamosi? Rudini kanisani mwabudu na watu wa Jumapili. Soma haya.
Huyu bwana hebu behave. Yesu sio Ukristo.
Boss,
Sio Ukristo rafiki yangu.
kama una jaziba zako utalala mahali sahihi pazuri, utakula bure, utaosha nguo bure, zitafuliwa bure.
Sio Ukristo.
Kama una jaziba, chukua vitu zako uondoke.
Usione si tuende tukomboe tulipe hapo tubebe kama watu wa sokoni ovyo ovyo.
Hatuko hapa kama wajinga bwana. Wewe ni mtu mzima, tulia, acha mwenzako ajibu maswali yake.
Ona tumwacha kazi yetu kuja kupigania kelele na wewe kweli rafiki yangu.
Utalala mahali pema saa hii, utabebwa juu juu na wanaume hapa.
Haya.
We
17:3.
msomee andiko lake huyo.
Na uzima wa milele gani yako? Yako ni gani?
Andiko lako ni gani?
Yako ni gani?
Msomee.
Haya, 4171.
Utoke huko uje upige kelele hapa. Hatuko hapa kwa ujinga bro. Tuko na permit ya serikali na tunafuata sheria za serikali. Huyo huyo.
Haya, inasema hivi 4171.
Kwa Sabato afadhali ndugu zetu wa Jumapili, wallahi.
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu. Sawa? Sana.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliumba kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alimpelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Sawa? Ehe. Sawa. Sawa. Hatupingi.
kama roho nyingine.
Sasa
Ni roho wa Mwenyezi Mungu.
kama
Nauliza, ni roho wa Mwenyezi Mungu?
Yesu ni roho ya Mungu, wewe na mimi sote ni roho za Mungu. Shida iko wapi?
Wapi kaandika mimi ni roho wa Mungu?
Hiyo hapo, mpe arudie.
Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Sasa mpe mic.
Wapi imeandika hapa kama roho zingine baba?
Hii ni nini? We rafiki yangu, hebu soma hapa. Mimi labda sijaenda shule. Hebu soma hapa.
Nianze na Mwenyezi Mungu.
Takbir. Wewe.
Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kama roho nyingine.
Ukisoma Quran uone kwenye mabano kuwa sahihi katika
Haya, huyo Biblia ina mabano zaidi ya 20,000.
Na kwa
Tuondoe mabano pia.
Biblia ukipata mabano, na kwa Biblia ukipata mabano ni nini?
Anaiona leo.
Ati anasema tufungue kwa Biblia kama kuna mabano. Yohana 8 kuanzia 1 aya 20 ndani ya mabano.
Huyu ni mgeni wa Biblia.
Wewe usilete, angalia huyu.
Hebu mpe maiki, mwalimu mpe maiki.
Mwalimu, ngoja nimuoneshe hapa. Hii unaona hii Yohana hii. Hii ni mabano, hebu angalia hapa. Kutoka Yohana 8:1 mpaka hapa.
Tuondoe.
Ngapi? Mpaka 11 ndani ya mabano.
Tuondoe.
Kwa hiyo hii si ya Mungu.
Tamshi ya Mwenyezi Mungu.
Wewe, acha ujanja.
Ile yako ni ya kuongeza.
Mpe maiki.
Maandiko mengi ndani ya mabano haoni.
Yako na mabano, mpe maiki.
Anaona hii moja.
Ndugu yangu, Yesu, mimi na wewe, roho zetu zimetoka kwa nani?
Yes. Haya, umesema roho zetu tumetoka kwa Mungu.
Jibu swali. Kwa hiyo Yesu ni nabii wa nani?
Wa Mungu.
Sio Mungu wala sio mwana wa nani?
Ni neno la Mungu.
Sawa, mimi nakubali. Mungu alisema iwe mimba, ikawa mimba.
Sasa neno lako na wewe, are you the same person?
Waislamu hatuna shida.
Wewe na neno lako.
Sijasema mimi niko sawa na Yesu. Yesu neno la Mungu bila ya baba.
Nakuuliza sasa, neno la Mungu na Mungu utajitofautisha na neno lako wewe?
Wewe unampenda Yesu? Unampenda Yesu sana.
Nampenda Yesu. Yes.
Yesu alikuwa wa dini gani?
Hakuwa na dini.
Asante sana. Wewe dini unayo?
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa dini.
Mwambie arudie tena.
Wewe dini unayo?
Njia.
Yesu hakuwa na nini?
Njia katika Islamu ni dini.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa huyu? Wewe enda tafadhali. Wakristo muondoeni huyu. Wallahi nyote mtashangaa.
Rafiki yetu, kwanza mic upati na nafasi upati mpaka ukuwe na heshima.
Land Cruiser itaingia hapa na mtatulaumu. Huyu muondoe huyu. Tafadhali ondoka hapa.
Na usituharibie mkutano.
Tafadhali wacha hicho kiti kabisa.
Toka kwa kiti.
No.
Tumekataa.
Enda.
Mbali huko.
Hakuna Mkristo ana behave hivi. Hao wote ni Wakristo, mbona amenyamaza huyu?
Wewe umekunywa chang'aa huko? Supeleke huko kwa soko kama umekunywa chang'aa.
Unawashwa na nini bwana? Wewe enda bwana.
Wewe nini jazba na wewe mwenyewe ni illiterate.
Hauna elimu, hauna kanisa, hauna kitabu, unaleta fujo. Siku ya ibada pia huna. Kwa hiyo enda patie maiki huyu kaka, hebu tuelimishane.
Tuwezi ongea na mtu ana tabia kisoko soko hivi.
Hauna tabia ya kiibilisi ibilisi. Angalia wenzako wote wametulia hao. Kama mwanamke mjamzito.
Unaona katika Yohana neno linasema in the beginning there was word.
Ndio.
The word was with God and God was the word. Hapa tunapata Yesu ni neno la Mungu.
Kweli kabisa.
Kulingana na John, who was that word? Who was God?
Kwa hiyo unatangazia tena kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Asante. Mungu mkuu wako wangapi?
Na wewe si ulipewa namba watu kama wakitusumbua upige, mbona upige?
Mwache tu mwalimu. Mimi nimemuonya mara ya pili.
So upige watu wakitusumbua.
Mara ya tatu atajikuta Land Cruiser imeingia hapa anabeba anaenda huko.
Kwa nini atusumbue hapa hivi kijinga jinga?
Hapa namba tunayo, tuliambiwa na mzee. Kama kuna fujo yoyote twanga hii simu mtu wewe.
Upige aongee tena dakika moja.
Hebu jaribu kusukuma maneno tena. Tuko muhadhara hapa Kisumu.
Eh? Wacha tu nimalize. Wacha nisome hii ya mwisho alafu.